Yoyote leo, na hii research mnaweza mkaenda kufanya hata huko mlikotoka. Kaongeeni tu na rafiki zenu wawili, watatu, wanne, wajaribu kuwauliza. Watu wanaishi, ninachotaka kusema ni kwamba watu wanaishi hawana plan. Ukimwambia let's say atokee mtu hapa ndo ana hela, nataka akupe hela, utahitaji shilingi ngapi? Haraka haraka mtu atakwambia, si ndio? Kwa mfano hata hapa hapa mheshimiwa pale, unaweza mtu akisema nataka nikupe hela ya kuanzia mtaji wa biashara, utasema shilingi ngapi?
Milioni 1.
Haraka haraka, hiyo hajafikiria. Wewe mwingine hapo utasema shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 100,000. Umeona? Hao watu wametaja value mbili ndio zitaonyesha kwamba hata namna ya mafanikio kila mtu anaelewa kitofauti. Kuna mwingine anahitaji 100,000 tu apate anachokitaka. Kuna mwingine anahitaji milioni apate anachokitaka. Sasa yupi yuko sahihi? Haimaanishi wa milioni 1 ndio yuko sahihi sana au hayuko sahihi. Kuna vitu vingi baadaye tutakapoendelea utaweza kujua. Hilo ni swali ambalo linajibika kiharaka haraka, lakini hawa watu angalieni mfano mwingine. Hiyo milioni 1 utaifanyia nini, mheshimiwa? Hiyo milioni 1 utaitumiaje? Hebu tuelekeze kwa haraka haraka, hivi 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 itakuwa imeisha.
Nitafanyia kwenye suala la kilimo.
Kwenye swala la kilimo. Sasa hiyo unaweka general, weka mpango kazi kwamba hiyo milioni 1 ndivyo mpaka imekuja milioni 1. Hapa nitatumia 500, hapa 1000, hapa 100,000 hivi.
Kuna hela nitaweka kwenye, nitatafuta nani ardhi, hela nyingine ya ardhi nipime ardhi.
Haya. Ndio. Shilingi ngapi?
Kwenye ardhi nitaweka kama 300,000.
300,000. Ehe, itabaki shilingi ngapi?
Itabaki 700,000.
Ehe.
Mbegu 100,000 itabaki 600,000.
Mbegu. Ndio.
Nitatafuta nani pembejeo.
Ndio.
Pembejeo kama 500,000.
Ndio. Twende haraka haraka, ongeza speed.
Pembejeo za kilimo zitagharimu 500,000.
Ndio.
Alafu ile 100,000 nitaiweka kama akiba kwa ajili ya mambo mengine yatakayokuwa yanajitokeza.
Safi sana. Hebu naomba nitajie jina lako tena.
Naitwa Angelo.
Angelo. Okay, mpigieni makofi. Angelo naweza nikasema amefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu na japokuwa kuna utofauti, alitaja milioni 1 kirahisi sana kuliko alivyoanza kuiwekea mkakati. Hicho ndio kitu ambacho mwanze kusoma kwamba kumbe 80% ya watu tunaowazungumzia ni watu wale ambao wanaijua tu picha wanachokitaka, lakini hawana mpango kazi nacho. Kwamba ikitokea, unajua unaweza ukadesign maisha unayoyataka, unaweza ukadesign kabisa. Je, uko tayari kuyadesign na kuyaishi? Hiyo ndio shida. Ndio kitu ambacho tutaenda tutakiangalia sana hapa leo. Utatuambia kwa wakati mwingine, sasa tuendelee. Kwa hiyo sasa tunapotaka kuzungumzia masuala ya ujasiriamali na biashara, upate picha kubwa. Kila mmoja hapa ana namna yake ya kufikiria kwamba na mwisho wa siku nitafurahi kutoka kwenye hili darasa hili. Kuna watu baada ya muda fulani tutapeana shuhuda hata kwenye mitandao ya kijamii, hata simu za kawaida kwamba fulani kupitia ile kitu nitafurahi sana. Na naamini inawezekana sio vizuri kusema, ila ngoja niseme kwa sababu ndio ukweli. Kwenye wote tuliopo hapa 20% ndio wataweza kutake serious tutachokiongea na kikawatoa walipo kwao. Kwa hiyo jitahidi. Sasa mimi sisemi wewe utakuwa kwenye asilimia ngapi, ila jitahidi wewe kwenye 20. Kila mtu ndani yake ajitahidi awe kwenye 20%. Sawa? Iwe vuta nikuvute wewe kwenye, yaani ukiwa huku nje athari yake ni hii. Kwa mfano benki, yaani hapa tulipo ndo nchi, hili jengo hili ndo mipaka ya nchi yetu kama Tanzania. Benki imeachia hela kwenye mzunguko wa sisi tunaofanya biashara, humu ndani tuko kama 30 hatuzidi, si ndio? Imeachia kazi kwenye mzunguko wa biashara kama 30,000, kila mmoja apate 1,000. Na kuhakikishieni baada ya muda mchache tu watu katika hao 30,000 ni watu sita tu ndo kama 20%. Watu sita tu wanaweza wakachukua hela katika hiyo 30,000, wao 20,000 au 20,000 na inaweza kuwa kwa watu sita tu, wengine wote wakawa hawana hela mkononi. Zitafanyaje kazi? Kuna watu watakuwa na akili ya kuweza kuvuta hela kwa wenzao, na ikija kwao hawatatumia yote, watatumia part of it, nyingine watasave. Sijui kama mnaelewa. Lakini kuna mtu yeye hiyo 1,000 aliyopewa, aisee, sijala pilau muda mrefu, sijavaa Kiatu fulani nilikiona kwenye wimbo fulani kizuri, sijala aise na kasoda najisikia kiu, lakini ana 1000. Unakuta yote hiyo 1000 amewekeza kwenye vitu ambavyo vimrudishie hela. Kuna mwingine wa 1000 atasema aha, hawa watu wengine wanataka viatu, wengine wanataka soda, wengine wanataka kuku. Hivi nitafanyaje ili niwe na shamba la kuku? Anaanza hata kama hana hela ya kuku, atafanya jitihada nyie ambao ndio soko lake, mnaweza mkampa hela akatengeneza shamba la kuku. Sijui kama tunaelewana. Muwe na fikra, naanza kuwajengea fikra za kwamba ujitahidi kuwa na fikra kwanza wewe mwenyewe. Kufanikiwa kwenye maisha ni wewe unapojitazama kwanza. Hata kwenye maandiko matakatifu tunasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Yaani ukishajiona vile, kinachotakiwa hapo mbele ni plan. Sawa? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo tujitahidi, sio neno zuri lakini najua ni 20% ya hapa. Kwa hiyo jitahidi nawe kwenye hiyo 20%. Tuanze sasa moja kwa moja, ujasiriamali ni nini? Hapa nataka mchango wenu. Ujasiriamali ni nini? Ukichelewa mimi na point. Mheshimiwa, karibu tuambie ujasiriamali unafahamu.
Ujasiriamali ni ubunifu,
Ubunifu.
kwamba mtu anatafuta kitu fulani kwa ajili ya kuendeleza kitu fulani
Anatafuta kitu fulani.
fulani kwa ajili ya kuendeleza kitu.
Weka mfano.
Kwa mfano, nimepata 5,000 nikanunua.
Ukanunua. Kuna mwingine ana tafsiri tofauti kidogo. Karibu, naona nataka kusema. Sema.
Asante. Ujasiriamali ni kutumia opportunity ambazo zipo, ni fursa, kutumia fursa ambazo zinapatikana katika mazingira husika ulionayo, mazingira yaliyopo zilizopo.
Kutumia fursa katika mazingira yanayokuzunguka.
Ndio.
Si ndio?
Naam.
Okay, naomba nawe utupe mfano mmoja, mfano ambao unafikiri.
Kwa mfano, badala ya kuondoka, mimi chukulie ni let's say ni mkulima, badala ya kwenda labda kulima nyanya Ilula, naweza katika mazingira yaliyopo pakawa pana chanzo cha maji nikalima pale pale nyumbani, na kuliko kutumia gharama kubwa nikalime Ilula. Kwa hiyo mimi naweza nikalima hapa hapa kwenye mazingira yanayonizunguka.
Good. Sawa. Sasa mmemsikia vizuri? Mmemsikia vizuri? Dada hapo. Dada. Hello. Nikumbushe jina. Jina?
Nahitaji.
Sorry, wa nyuma. Nani jina? Angeline. Ehe, umemsikia kitu anasema?
Eh,
Ehe, amesema fursa ni vipi?
ni fursa ambayo mtu ameitumia sehemu aliyopo.
Aliopo akatoa na mfano, si ndio? Safi kabisa. Kumbe tuko pamoja. Safi, mimi nataka tuwe active wote hapo kwa sababu sitaki aachwe mtu kwenye 80%. Wote tuwe kwenye 20. Sasa hapo ndo tutajitahidi nani ataingia huko. Sawa? Kwa hiyo wote wametoa tafsiri nzuri. Kwa namna nyingine tunaweza tukasema hii unaweza kaandika pamoja na hizo walizozisema, kwa sababu jambo la msingi ni mawazo mengi uwe nayo, lakini ni jinsi utakavyoyachukulia hatua ndio yatakayo kutoa, ndio yatakayo kuingiza kwenye, sio kuclaim. Yaani haya unayosema hata ukiandika ni kwa ajili ya kukusaidia kukumbuka tu tulidiscuss kitu fulani. Kitachokutoa ni vitendo. Sawa? Ambavyo utaamua kwenda kwanza kuvifanya baada ya hapa. Na tutakapomaliza hii session ya kwanza, tutataka kila mmoja kwa haraka haraka tutajie jambo moja ambalo anatamani kwenda kwanza kulifanya baada ya kujifunza hiyo. Kwa hiyo ujasiriamali ni nini? Ni kufanya biashara au shughuli za kujipatia kipato au pato. Hapo vijana ndio yaani mwishoni huku ndio watu wengi wanapokutaka. Yaani ukuta hata njia katikati hapa mtu haitaki. Yaani ukuta mwingine hata hana mapenzi hata na kuku wala hajawahi penda. Yaani ile suluba za kuku zile yeye au bata. Unaona? Hapendi au mbuzi. Lakini anajua hizi mbuzi wanakujaga hapa wanataka kuchoma nyama ya mbuzi na mimi nataka hela. Kwa hiyo unakuta atampenda mbuzi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya matokeo. Huyu ndo mjasiriamali. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni shughuli, ni kufanya biashara au shughuli za kujipatia kipato au pato. Tuko pamoja? Na tunaweza kusema pia ni tabia fulani zinazoleta mafanikio. Ili ufanikiwe kibiashara lazima uwe na tabia za kijasiriamali. Sasa hizi tabia, na kuna masomo mbalimbali ambayo yapo. Mwe wapenzi sana kusoma vitabu kuliko kuangalia mambo ya video, movies. Of course hata kwenye movie kuna movies zingine zinaweza kufundisha maisha kuliko zingine. Kwa hiyo ni vizuri kwenye kusoma makala mbalimbali utajifunza vitu vingi.
Matajiri wakubwa duniani. Kwenye kundi letu hapa nani anawafahamu matajiri? Yaani kwenye wale walio kwenye 10 bora duniani. Si hakuna aliyeajiriwa pale hata mmoja. Wale wote ndio mfano wa wajasiriamali. Wale ni mfano wa wajasiriamali na wafanyabiashara. Sawa? Nani anawafahamu? Yeyote, haijalishi yuko namba ngapi. Asante mwenyekiti hapa.
Mimi wa kwanza nayemjua ni Bill Gates.
Safi kabisa. Namba moja amemtaja wa kwanza wewe. Mwingine?
Bakhresa.
Nani?
Bakhresa.
Bakhresa. Sawa, wa pili amemtaja. Wa mwingine wa kushirikisha huku mbele, nataka huku kushirikisha inatosha. Huku mnakuja kwenye hii sehemu inabidi lazima mwage mna kitu fulani mlikuwa mnafuatilia kidogo. Nani mlikuwa mnafahamu ndio? Basi achana huko duniani. Tajiri unayemfahamu wewe.
Mo.
Mo. Mo. Sema jiamini, usiogope. Tabia ya ujasiriamali ni wale ambao hawaogopi kukosea. Yaani anakosea anainuka, anakosea anainuka, sawa? Hebu sema kwa nguvu.
Mo.
Mo. Okay, Mo. Unamfahamu Mo? Eh? Wewe unamfahamu? Tuambie unamfahamu.
Mimi kirefu chake ni cha Mo. Make jina lake ni Mohamed.
Ah, Mohamed, safi kabisa. Safi. Kwa hiyo wamemtajia watu watatu. Of course hiyo ni nzuri pia. Asante. Hao ni watu mfano, na katika hao watu hakuna hata mmoja aliyeajiriwa. Wote wapo kwenye hii semina yetu ya leo. Na mimi niko mbele yao katika kuonyesha au kushirikisha namna ya tabia fulani ambazo inabidi uwe nazo ili kupata shughuli au huduma au bidhaa fulani ambayo itakusaidia kuweza kupata kipato zaidi au pato kutoka hapa kufika hapa. Sawa? Kwa hiyo tabia, nataka tuende kwenye kipato cha tabia. Sasa hizi tabia uanze kuangalia, ukikuta hauna, jitahidi kuzijenga. Ukishindwa kuzijenga, ujue unaenda kwenye asilimia ngapi ya watu. Na hao watu sijaongeza, niongeze kitu kingine. Hao watu 80% hao ambao ni wengi watagombaniana 20% ya hela iliyopo. Lakini hela 80% itakuwa kwa watu 20%. Sijui mnaelewa? Yaani katika 1000 800 inaenda watu wakiwa wako 10. 800 inaenda inachukuliwa na watu wangapi?
Wawili.
Mmoja amesema 20 huko. Usiogope yule sema 20 ni nani? Aliyesema 20. Okay, wewe safi kabisa. Sasa tumsaidie kuelewa. Hebu mheshimiwa muelekeze. Nataka yaani hapa leo kila mtu tuende naye. Hebu muelekeze.
Yaani dhamiri ya mkufunzi ya kwamba katika watu 10 20% ni watu wawili. Dhamiri yenyewe.
Yes, umeelewa sasa. Kwa hiyo kama tumewapa 1000 kwenye mzunguko, yani kila mtu ana shilingi ngapi? 100 100, si ndio? Hao watu kila mtu akipewa 100 100, watu wawili watafanya kila linalowezekana wachukue 800 yote ikae kwao. Hiyo iko maeneo yote, maeneo yote. Sema sasa siwezi nikaenda level kubwa, yaani hata uende kwenye mabenki. Benki ziko nyingi, lakini kuna benki 20% tu zilizopo Tanzania nzima ndio zimechukua uchumi wa 80% uchumi uliopo. Hizi benki zingine unakuta ndio hivyo zinang'ang'aniana. Kwa hiyo jitahidi wewe usiwe kuna watu wanaong'ang'aniana resource chache. Jitahidi ufanye vitu vya ziada. Kama unauza mandazi, fanya it with exception. Ongeza kitu fulani cha ziada ili watu wengi wavute. Watu wengine wana mindset au imani za kwamba yule sijui nini, tena hasa nchi za kwetu watu wanapenda kufikiria mambo fulani ambayo sio. Kumbe uchawi ni elimu tu, jinsi tunavyoweza kufahamu mambo. Sijui tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa tabia, tunaposema huyu mjasiriamali anakuwa na tabia gani ambazo wewe inabidi kwenye hizi tabia kila mmoja, sio nyingi, nataka kila mmoja ana nini atajipa max. Mimi nitapita tu kimya kimya kuangalia kila tabia nitahitaji, afu atajipa max. Mimi tabia niko kwa asilimia ngapi? Sawa. Tabia ya kwanza ni mtu mwenye uwezo wa kuthubutu. Uthubutu wa wazo likija, anakuwa na uwezo wa kuthubutu. Hiyo ya kwanza. Tabia ya pili ni mtu ambaye hapendi kuahirisha mambo.
Tabia ya tatu, anapenda kufanya zaidi ya alivyowezeshwa. Tabia ya nne ni mtu anayefurahia changamoto zilizopo kama fursa. Yaani hii niweke hivi, mtu ambaye hajui kulalamika, yaani humkuti na kinywa cha kulalamika lalamika. Wewe weka tu asilimia mbele ya kila tabia hapo. Jiwekee asilimia mbele ya kila tabia kwamba mimi, hiyo ni siri, mimi tabia tu kimya kimya naangalia. Alafu ukweli ni kitu cha msingi kwa ujasiriamali. Yaani ukidanganya nafsi yako, utanidanganya mimi, lakini nafsi yako itakwambia hapo umeongea uongo, na hiyo ni indicator utakuwa kwenye 80%. Kwa hiyo ongea tu ukweli. Usio wewe jiandikie tu ukweli. Basi. Tumalize haraka hapo. Nataka twende. Muda wetu ni mdogo, tuna mambo mengi ya kuzungumza. Jiwekee asilimia. Subiri, kila sekunde na count. Sawa? Twende haraka. Kwa hiyo karibu.
Thubutu 50%.
Ndio. Yes. Ongeza na sauti, shirikisha tu wote. Kwa sababu gani?
Kama nataka kufanya jambo, thubutu.
Ndio.
Huwa naweka
Twende nyingine.
Kufanya kazi zaidi na anavyowezeshwa.
Ndio. Ukajipa ngapi?
30.
30. Safi kabisa. Nyingine?
Hajui kulalamika.
Hajui kulalamika. Hapo umejipa ngapi? 20. Kwa hiyo kulalamika kwako ni kidogo sana. Safi. Kaa. Karibu mheshimiwa. Twende haraka haraka. Tukiongeza spidi tutamaliza wote. Ila tukienda spidi ndogo hatutaweza kumaliza wote. Nitaishia tu nitapotaka.
Uwezo wa kusubutu na 70%.
Safi. Ndio.
Kwenye kuahirisha hapo na 30%.
Okay. Safi.
Kufanya zaidi na nilivyowezeshwa na 20%.
Okay.
Nafurahi changamoto kama njia ya kujiongezea kipato, hapo na 80%.
Okay. Safi kabisa.
Kulalamika.
Hiyo amenifurahisha, hata sauti yake ilikuwa inaonekana kuna kitu fulani. Safi. Karibu hapo. Twende haraka haraka.
Kwa kuthubutu mimi najipa 10% kwamba kwa mfano kitu nikielekezwa kwa namna na kwamba nikitoka pale kwa namna ninavyofanya nimejipa 10% Alafu kuto kuahirisha mambo nimejipa 5%.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu kufanya zaidi nimejipa 10% Na kufurahia changamoto nimejipa 10%.
Ndio. Safi kabisa. Sasa tuame tuje huku, nataka ni balance. Tushirikishe hapo. Mjipa ngapi?
Kuthubutu nimejipa 11%.
11.
Kuahirisha mambo 30%.
Ndio.
Kufanya zaidi ya alivyowezeshwa nimejipa 70%.
70. Safi kabisa hiyo eneo.
Mtu ambaye humkuti kwenye
Sema vizuri hiyo ya mwisho. Unaangalia hapo basi. Hebu malizia. Ulikuwa unaangalia kwa mtu?
Hiyo haifai. Sema hapo.
Ni mtu mwenye uwezo wa kupunguza 30%.
Ndio.
Ni mtu ambaye hapendi kuahirisha mambo 20%.
Ndio.
Anapenda kufanya zaidi alivyowezesha 100%.
Ndio. 100. Safi. Mfano wa kwanza, ehe.
Ni mtu anayefurahia changamoto 20%.
20. Safi. Sasa tuishie hapo kwenye wengine wote sio mbaya. Nimeshaweza kusikia, lakini hao mbona kama sample kwamba sasa tafsiri yake ni nini kwenye hayo ambayo tumeyasema, ili kuweza kuwa mjasiriamali na kufanikiwa kujitahidi kuwa kwenye lile kundi la wale wachache ambao wanapata vingi, inabidi uwe na tabia ambazo msuli wake ni mkubwa kwa zaidi ya 80% ya hiyo tabia. Sawa? Kwa hiyo kwa uhalisia uliojiwekea alama mwenyewe, kila tabia kama iko chini ya 80, ukae ukijua una nguvu ya ziada ya kuichukua, aidha kwa kwenda kuomba ushauri kwa watu kwamba bana, kuna eneo fulani nimeambia ni sifa nzuri ya ujasiriamali, lakini mimi naona siko vizuri, ili akusaidie. Kama ni mimi au yeyote, tutaachana tu mawasiliano, hata kwenye mitandao tutakuwa tunapeana link. Ili akusaidie kila tabia hapo, ujitahidi uwe juu ya max ngapi? Ndio, yani kila tabia. Kuna mambo mengi ningeweza kuwafundisha hata jinsi ya kuwa ujiranki, ujipe max ambayo ni sahihi. Sasa hizi nimeruhusu tu mfanye hivyo hivyo nyewe wenyewe. Inawezekana wengine wameandika ukweli au sio ukweli, lakini kuna hesabu ambayo ipo inaweza ikakusaidia kupata ukweli wa hiyo tabia. Sawa? Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo hapo baki na assignment ya kwamba kila tabia uliona iko chini ya 80%, jitahidi kuanza kuitafutia shule. Shule inapatikana katika kusikia na kuona. Chunga sana unachosikia na unachoona. Ni heri, kwa mfano, nani ana tabia ambayo iko chini ya 50 yoyote hitaji? Chini ya 50. Ipi?
Mimi kwenye ya kulalamika kwa kweli. Hii ni 0% kabisa.
Sifuri. Kwamba yani kwamba sasa kwenye kulalamika upo sana au haupo kabisa?
Mimi nipo kabisa.
Kwenye kulalamika. Safi. Hii nimeipenda, ni mfano mzuri. Sasa anza kujenga hiyo tabia, anza kuikuza kwamba hiyo swala la kulalamika lipotee, litapoteje? Angalia maeneo ambayo sio ya msingi kuliko kwenda kwenye hayo. Ni heri ukakae na watu ambao unaona ni viongozi ambao viongozi wanaweza kusaidia sana kwenye hilo eneo, viongozi wale ambao unawafahamu, viongozi wa kanisa ambao wako juu yako, Mungu amewaweka mbele yako, wanakutana na mambo mengi sana, walalamiki. Kwa hiyo anza kukaa nao karibu, kwamba bana, mimi najiona nina hichi kitu ambacho mkufunzi au mtoa elimu wa masuala ya ujasiriamali na biashara tuliongea naye alisema ni tabia ambayo ukiwa nayo ni kazi kufanikiwa kwenye eneo la biashara. Haitaki kuwa mtu wa kulalamika. Hebu nisaidie, natokeje hapa? Usiogope kuonekana mtoto kwenye eneo ambalo unataka ujifunze. Usiogope kukosea. Usijali watu wengine watakuoneje. Kwa sababu vile unavyotaka lengo la kuja tumekutana hapa, lile lengo ambalo unataka uje ulifanye kwa faida ya maisha yako ni la kwako, sio la nani, yani ni la kwako. Kwa hiyo ni wewe unalipambania, si ndio? Usipoamua kulichukulia hatua, hakuna hata kukuambia sijui nini. Utabaki tu kwenye maisha ya namna hiyo hiyo. Ila utaona wenzio status zinapanda. Sasa jitahidi, usiogope kwenye hilo eneo. Kwa mfano, yaani jitahidi kwanza kulilia shule. Soma vitabu vinavyohusu hayo maeneo, fuata watu ambao unaona kabisa kwenye hilo eneo wanaweza kuwa wamevuka. Yaani hajui kulalamika. Na sio kwamba kila mtu ana matatizo huku duniani. Hata yule unayemfuata mwenyewe akusaidie, naye ana matatizo, ila unakuta ana uwezo tayari ameshajua jinsi ya kuyaachilia. Leo nilikuwa najifunza kitu fulani. Mimi napenda sana kujifunza sana. Haipiti siku sijajifunza kitu. Yaani nalala jioni sijajiingiza kitu kipya ni kazi. Akawa anasema hivi, kwenye maisha ni kwa mfano ambao kanaweza kawasaidia, japo kwa nje kidogo yeye, ila kanaweza kawasaidia kwenye biashara. Tena kwenye biashara kukutana na mambo mengi. Unaweza kuwa unafanya biashara hapa, wengi wanatoka na mawazo ambayo yanafanana. Unaweza kusema labda wewe na wewe mtakuwa mnauza kuku. Kwa hiyo unakuta tayari mmeshaingia kwenye soko hili. Si ndio? Huyu ataanza kuuza kuku zake, kumbe anajua kuweka vikorongwezo nini. Huyu haweki vizuri, japokuwa ni dada lakini haweki vizuri, wananunua sana pale, dada anaanza kusema maneno mengi. Wewe sasa utakao react na maneno ya huyu yatadetermine wewe uendelee mbele au urudi nyuma. Mfano mzuri ni huu. Yaani uwe na tabia ya kusahau.
Yale mambo ambayo hayana faida kwako. Kwa sababu usiposahau ni sawa, akawa anasema mfano hivi, ni sawa na mimi naenda huku na nakumbuka nyuma, huyu alinitukana, ngoja nimwache. Ngoja niendelee nimsamehe. Ila alinitukana nilijisikia vibaya. Ngoja, si mnaona hiyo picha? Lakini ni tofauti na mtu ambaye amenitukana huyu mkorofi, sijui kwa namna yoyote anaweza kukujeruhi. Alafu anasema basi Mungu amrehemu. Unaona? Hizi ni hatua. Si umeona nimemove?
Yeah.
Tofauti na yule anakumbuka anaenda kidogo. Anakumbuka anaenda kidogo. Utabaki hapo hapo. Ndio hiyo nakufundisha ujifunze kusahau. Yaani yale mambo ambayo hayana maana kwako. Kwenye tabia yoyote hapo ambayo umeona unahitaji kuijenga, achana nayo, jitahidi kutengeneza njia nyingine. Yaani tena usifikirie kabisa. Tuko pamoja? Mpaka hapo nikaribisha labda maswali kidogo. Maswali. La kwanza hapa, la pili pale. Yapo mawili yanatosha. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa kweli mwenzenu nimezungumza kuhusu kulalamika pale ambapo nakuta unafanya kitu hakijafanya hakijaenda, kwa sababu nakuta mfano naamua bana, ngoja labda niingie kwenye kilimo, mfano mimi ambayo ni mkulima kidogo, unaandaa pembejeo, unaandaa kila kitu, unasema basi huu mtaji na napeleka hii sehemu, alafu nakuta mara unaingia ugonjwa kwenye kile kitu, hata unauliza kwa wakulima wenzako, jamani, dawa kaambia sisi hatujui, au unaenda mpaka mjini unanunua hiyo dawa unakuja unapulizia, ila matokeo hamna. Kwa kweli hicho kitu ndio kinasababisha nafanya mpaka nasikitika kwa kweli.
Sawa sawa.
Kwa sababu hiyo unakuwa umetumia mtaji wote, nakuta hakuna balance hata uliobaki nayo. Kwa hiyo kuanza kazi nyingine inakuwa ngumu kwa sababu ule mtaji umefia pale.
Ndio. Swali malizia sasa, liweke katika swali ili mimi nianzie hapo. Hapo umetushirikisha vizuri, ila liwekee question mark kwamba swali linakaeje sasa hapo. Nimekusikiliza vizuri na nimependa. Ila litengenezee question mark iko wapi ili mimi nianzie kujibia hapo.
Aha.
Nisije nikaongea hapana.
Sawa. Kwamba swali sasa, ninapokuwa nimetumia mtaji kwenye kufanya hilo na mambo yakawa ni magumu, na yule mtu ambaye anaweza nikasema hata niende nimuombe msaada hawezi kunipa mtaji, je, nifanyeje?
Safi. Swali sasa limekaa vizuri. Wote mmemsikia, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hili swali lake litusaidie kwenye namna ya mfanyabiashara au mjasiriamali tunayemzungumzia mwenye kuelekea kufanikiwa atavyolipokea. Sawa? Na changamoto siku zote hazinaga njia moja ya kuzitatua. Hazina njia moja ya kuzitatua. Zina namna mbalimbali. Kikubwa tu upate daraja la kutoka pale ulipo uende mbele, si ndio? Na kama mjasiriamali au mfanyabiashara lazima ufahamu wote unaowaona wamefanikiwa, kama unaona wamefanikiwa labda mpaka mtu anasema labda ni milionea, kama labda ni milionea kwa level labda ya milioni 500 ndo ambazo wanazo kiuthamani wake. Ukae ukijua katika safari yake mpaka amekuwa na hilo jina amepoteza zaidi ya milioni 500. Hiyo pia ufahamu. Watu wanapenda kuangalia matokeo. Hata huyo mmetaja wakina Mo, wakina nani, status, mali walizonazo, lakini vilivyopotea katika uthubutu ni vikubwa kuliko walivyonavyo sasa hivi. Hiyo lazima mfahamu. Na hata kama halikai sawa, liweke akilini kadiri Mungu atakavyozidi kukusaidia kwenye kuanza kutembea kwenye hiyo safari utakutana nayo. Sasa nasema hili tuje kwenye kesi ya shamba. Changamoto zipo. Lakini mimi naweza nikaanzia hapa. Ndio wewe ulitengeneza, una mtaji labda tuseme labda ni laki ngapi sijui. Naweka mfano labda 500,000 ndio umeingia nayo kwenye shamba. Si ndio? Umeingia na 500,000 kwenye shamba, alafu unajua kabisa masuala ya shamba kulingana na research zako hayana garantia ya 100% upate ulichokiwekeza, si ndio? Hiyo kama utakuwa ni mtu ambaye umefuatilia mambo ya shamba, hakuna garantia ya 100%, si ndio? Kwa hiyo utagundua sasa. Na pia hiyo ni moja. Pili, vitu vingine ambavyo vinasababisha watu wafeli, ukiachana na hilo mazingira, mvua na vitu kama hivyo. Kingine ambacho kinasababisha watu wafeli kwenye mradi wa mambo ya mashamba na kadhalika yanayoelekeana na hivyo ni kukosa elimu sahihi ya kile wanachoenda kuenda kukifanya, si ndio?
Naposema elimu sahihi, kupata mshauri au bwana shamba mzuri ambaye atakuwa na wewe katika kuassist kwenye hilo. Unakuta wengi wanafanya kwa elimu tu za kusikia mitaani, baba na mama wamelima, wanafukia mbegu chini hivyo na hivyo, unafanya. Hiyo inakuwa ni kama bahati, unafanya mchezo wa bahati. Lakini kwa yule ambaye atakuwa amekosea mara ya kwanza, alifanya mchezo akakosea, ukimfuata yule atakwambia rafiki yangu usifanye hivyo. Kuna hiyo hela, na shauri kwanza uivunje, usiitumie yote. Tumia nusu kwenda kuwekeza huo mradi unaotaka kwanza labda. Sijui kama tunaelewana. Ukiwa na mindset ya kwamba chochote kinaweza kikatokea, ila kikitokea mara ya kwanza nipate shule alafu nifanye mara ya pili. Sababu itategemea na nguvu ya mtaji wa kiasi gani. Kwa hiyo kadri utakavyozidi kujiwekea, utaweka makundi ya mtaji wako kwa ajili ya kufanya unachotaka kukifanya, kwa ajili ya kutembea katika safari yako ya kilimo, ndivyo utakavyozidi kuwa ni mtu ambaye uko competent kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mimi nashauri, kwa mfano kama ndio hiyo 500,000 tulikuwa tunaizungumzia, si busara kwamba yote ukaingiza shambani. Wapo waliofanikiwa kwenye biashara kwa namna hiyo, lakini ukitaka kufanikiwa kiusalama ni vizuri kuweka, kugawanya, kugatua kwa namna hiyo, ili kwamba usije kukutana na kitu ya namna hiyo. Of course kuna mambo mengi yanayoweza yakatokea, labda unaweza kusema niweke yote, nikikwama, cha msingi ni ujifunze kwenye ile ulichokwama, alafu uende kwa mtu umwambie bana, nilifanya kitu fulani nika wekeza hivi na hivi na hivi, lakini haja kupata hivi, lakini hapa nikagundua nilikosea hapa. Kwa sababu katika mradi wowote ni vizuri kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo unapoenda kwa mtu anajua huyu mtu yuko serious. Huwezi ukaja kwangu na bana nina idea fulani na kitu fulani, unaongea tu vitu ambavyo viko hewani hivi. Nitakwambia ah, sawa, vizuri, safi, nzuri, ufanye, nitaishi hivyo. Lakini umekuja na vitu umeviandika vizuri, vina mpangilio mzuri. Hata kama sina, kuna neno lingine ambalo linanijia hapo.